Watu tunaowahitaji katika msimu huu ni watu watakaotutaja na sifa ambazo ni nzuri, watakaotusemea ukweli, wanaofahamu.
Ndiyo. Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Unajua dunia inaendeshwa sasa hivi na watu ambao ni wabaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Anaweza tu akatunga kitu ambacho hakina ukweli na ukajikuta uko mahali pabaya bila wewe mwenyewe kutarajia, na ukijitetea huwezi kupata msaada, hakuna anayeweza kukusikiliza.
Mm. Ni kweli. Mm. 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 Haki. Mm. Mm.
Na ndicho ambacho kilimkuta Yusufu. Lakini pia tunajaribu kuangalia mazingira ambayo unatakiwa unaweza ukakutana na mtu wa kukusaidia, sio mpaka muwe kwenye raha au labda mkute mtu ana cheo fulani, ana nafasi fulani.
Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Yusufu na huyu mnyweshaji wa kikombe cha mfalme walikutana kwenye matatizo,
Mm. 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 Mm.
wote wamefungwa, wote wanatafuta msaada, wote wako kwenye kifungo, wako gerezani, wako kwenye shida, umeelewa?
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Lakini kupitia ndoto ilikuwa ina matumaini ya huyu mfanyakazi wa Farao, na Yusufu akaona kuna mlango katika wewe ambaye utapata neema ya kutoka.
Mm. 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 Mm.
Wewe ndio unaweza kunisaidia na mimi nikafanya nini?
Nikatoka.
Nikatoka. Mimi nimeibiwa tu, sina ndugu, na mimi nimetoka kwenye nchi ya Waebrania, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Na nimeibiwa, maanake hata siku hakuna ridhaa ya wazazi wangu mimi kufanya kuwa mtumwa.
Kufika. Mm.
Yaani wako watu tu wachawi na roho zao mbaya, wamefanya tu tukio la wizi, familia hujui nilipo, mwisho wa siku nimekuja kuangukia huku na kupata matatizo ya kusingiziwa kesi, lakini pia mwisho wa siku nimefungwa miaka, hakuna anayejua hata nilipo, umeelewa?
Mm. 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 Mm.
Sasa huyu jamaa maandiko yanavyotuonesha ni miaka miwili baada ya kurudi na ndoto yake ilifanyika vile vile kama ilivyotafsiriwa.
Mm. Ndio.
Alienda kukaa miaka miwili akutaja.
Akasahau. Mm.
Siku mfalme ameota ndoto yake na imekosekana mtu wa kuitafsiri na imeibua taharuki.
Mm. Mm.
Saa ingine watu mpaka wanataka kuuawa.
Mm.
Unajua alichokisema ni nini? Nayakumbuka makosa yangu.
Yeah.
Kumbe na yeye alikuwa na nini? Ana makosa.
Mm.
Yusufu alikuwa hana makosa. Kama huyu jamaa alikuwa na makosa na akatoka, Yusufu asiye na makosa
Mm.
Ndio.
alimkosea nani? Kwa hiyo njia yake ni nyepesi.
Hapo. Mm.
Tena yeye ndo anaenda kuwa topu wa wafanyakazi wote kwenye nyumba ya Herode, kwa sababu Mungu anamlipa kufatana na jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu mbele zake na bado akafanyiwa yote haya.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba tuna watu tunaowahitaji ili kutusaidia. Huyu alikuwa anaomba atoke gerezani, umeelewa, ili aweze kutimiza ndoto zake alizokuwa nazo toka mwanzo ambao Mungu alimfunulia.
Mm. Amen.
Lakini mazingira yalikuwa ni magumu, lakini Mungu afanyaye njia pasipo njia akamtengenezea njia, akaweza kutoka.
Ni kweli. Mm. Mm.